Punda kwa mteremko, kama gari linashuka wacha lishuke, kata breki liende, litasimamishwa na ukuta ama litasimamishwa na mti.
Naam, ishuke liende. Ama vipi?
Ilikuwaje mkavunjana na Timmy Tdat, rafiki yako sana? Kwanza tuanzie hapo, manake mulivunjana.
Ah,
Sasa ilikuwaje mkavunjana na rafiki yako sana ambaye mmetoa wimbo mzuri, mnapiga show pamoja kalikali, watu wanawakubali, tayari mlikuwa mshaanza kuteka nchi kwa mpigo, Wembe inafanya vizuri, ikakuwaje tena ndondi pale katika ile event ya Vanessa Mdee? What happened?
First thing I have to apologize to my fans.
Eh,
Oh, mwanangu ni radhi, unaelewa.
ndio, ndio.
Mimi si mtu hivyo. Kwa wale wanaonifahamu wanajua kwamba mimi si mtu, mimi huwa mtulivu sana, unanielewa.
Mm,
Lakini mambo hutokea na sisi ni binadamu, unanielewa, tuna hisia, tuna feelings, unanielewa.
mm,
Na inamata sana saa zingine wakati unakuta kwamba una hasira, ni vipi huwa unajituliza ama una tackle hiyo issue, unanielewa.
mm, mm,
Lakini saa zingine huwa unapitiliziwa, unanielewa.
mm, mm.
Saa zingine hivyo ndo tulivyoumbwa, si ndio?
All right. Kweli
Ya, lakini sijaribu kujustify kusema kwamba kilichotokea kwamba ingefaa ifanyike hivyo, ila huyo bwana alinikosea heshima, sitaki kuyazungumzia, ila alinikosea heshima kwa njia moja. Sasa
alikukosea heshima. Kwa hiyo yeye ndo aliyekukosea, we hukumkosea.
yeah, yeah, sio mkosea.
Kwa hiyo alipokukosea ulimuongelesha kama msanii Otile
No.
Niliongelesha but lakini
Brown, mtaratibu, mtu mwenye busara.
Ama adhibu chap chap, adhabu chap chap.
sasa unajua nilimuita mimi, nilimuita nikamuuliza like oh, inakuwaje, lakini sasa watu wanajua Timmy alivyo na mdomo, unanielewa?
Ndio. Eh, eh,
Timmy mouthpiece sana,
eh.
Mdomo kama wembe.
unanielewa? Yeah, so akaleta mdomo kidogo na nini, na mimi zikanipanda, waniwie radhi mafanzi wangu, lakini nikajikuta nimemwadhibu kidogo anyoke.
Akaleta mdomo. Eh, eh.
Na
Kwa hiyo wewe ndo ulimwadhibu, hakukuadhibu yeye, ama mliadhibiana?
sasa kwa nini watu wafikirie kwamba ameniadhibu?
Eh,
Mbwembwe tu zile za social media.
eh. Maana kuna siku alisema
Unafahamu uite Shafi na Prezom wafanye hiyo interview kwa sababu hao ni neutral. Hao ndio walioamua huo mchezo.
eh, eh, eh,
Unanielewa? Wakwambie kilichotokea. Unaelewa? Unajua mimi siwezi jigamba kwa kuwa ninampigia mtu nini na nini, kwa sababu nilikuwa namwadhibu kwa kosa alilofanya na japo nilipitiliwa nikajikuta nafanya vile.
eh, eh,
Lakini siwezi unajua yeye ni hip, yeye ni rapper.
eh,
Unajua marapa wameumbwa kujigamba.
eh, eh,
Unanielewa? Mimi ni singer bana, mimi mtaratibu.
eh.
Lakini sio enjoy mtu mwanangu. Mtu alikula kibano mzee.
Alikatwa kama wembe. Mm.
Anasema mtu alikula kibano.
Mtu alikula kibano sana.
Wewe Otile, inasemekana wazi na iko katika mitandao kwamba mlikuwa mnapigana kwa sababu ya mwanamke.
Ah, urongo.
Ilikuwa ni nini? Hopefully not Vanessa Mdee.
Ah, Otile, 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 hii ni Radio Maisha.
Wacha nikwambie vitu viwili, wacha nikwambie kuna vitu viwili vinavyosababisha wanaume kukosana.
Hamkupigania mwanamke. Eh, ndio, ndio.
Ndio moja ya mwanamke na pili ni pesa. Unanielewa?
Kwa hiyo ni pesa ama ni mwanamke?
Ni pesa, sio mwanamke.
Ni pesa.
Ama pesa ya mwanamke.
Ai, sio mwanamke. Mwanamke tu bwana bwana vipi? Mbona wanawake wengi sana mzee? Tung'ang'anie nini?
Otile, inasemekana Timmy mwenyewe alisema, alitweet, aliongea pale katika Instagram akasema ikiwa mtu wako yapeana peana ovyo ovyo, sasa wewe utamlaumu nini?
Pesa pia mingi. Sinakwambia Timmy mtu wa mdomo.
Kwa hivyo hajakupigia bado.
Timmy mtu wa mdomo, yeye ya justify kibano alichopewa.
Eh,
Unanielewa? Yajaribu kuchanganya watu kwa kile kibano alichopewa.
eh, eh,
Unanielewa? Lakini Timmy ni mtu wa mdomo. Hicho alicho anajaribu yani kuchanganya watu tu ili nionekane mimi mdhaifu, mimi mnyonge, unanielewa?
eh, eh, eh.
Hakuna story ya mwanamke ambayo ilisababisha.
Kwa hivyo hajawahi kupita na demu wako.
Ni story iliyotokea ni story ya biashara, unanielewa?
Eh, eh, eh.
Yeah.
Kwa hivyo Timmy hajapita na demu wako.
Timmy tumepita demu wangu.
Eh. Haja
Wacha nisimzungumze yani. Kwa msingi gani?
eh,
Kwa msingi gani Timmy animegee?
eh, hajakumegea.
Timmy hawezi nimegea hata kwa dawa mzee.
Eh,
Unanielewa? Hata kwa mabavu, hata aje kwa mabunduki hii hawezi nimegea.
eh,
Unanielewa? Hawezi nichukulia demu wangu.
eh, eh.
Unanielewa? Ai, hawezi.
Kwa hivyo ilikuwa ni majambateto tu
Na
Hizo.
mtandao.
akiattempt pia unamwachia, si lazima ukae na demu.
Ah, sasa ndio hivyo. Unajua demu mwenyewe pia hajatulia siku hizo demu mjini.
Eh, kweli, kweli.
Sasa yeye akiattempt kwamba demu mwenyewe sina mwacha anasepa naenda nachukua mwingine, maisha yanaendelea ama vipi?
Eh,
Kwa mpigo.
Maisha yenyewe mafupi tu, stress za nini sasa?
eh, kweli, kweli, kweli.
Ama vipi?
Usha apologize kwake kwa kumpiga?
Bado maana mimi nahisi alinikosea, yeye ndo anafaa nini chini. Mimi mstaarabu sana, lakini haimaanishi kwa kuwa kila wakati mtu anapokosea wewe ndo utarudi nini, utakuwa mnyonge mwisho wa siku.
Mm, mm, mm,
Unanielewa? Na utakuwa umesawazisha lolote. Unaona, mtu anapokosea yeye inabidi yeye ndo anarudi nyuma na anakuambia mwanangu, mshikaji wangu ni hivi na hivi na hivi.
mm, mm,
Siwezi rudi nyuma niende nikasuluhishe kwa kumwomba msamaha kwa msingi gani? Itakuwa jaria la zile makosa aliyofanya.
mm, mm,
Unanielewa? Bado kutakuwa kuna issue mle ndani, maana hakuna kilichosawazishwa.
mm, mm,
Unanielewa? Sasa yeye ndo alinikosea, mimi sina issue. Akija apologize na I realize makosa alionifanyia, mi fresh tu mzee.
mm.
Yeah.
All right. Otile Brown.
Nini Timmy jamani?
Yes.